Ebana mtazamaji wa Nish TV, ebana leo tuko zetu hapa ni Mnazi Mmoja Posta. Tumeweza kukutana na wanafunzi bana, wametulia hapa, wametoka shule. Dada unaitwa nani?
Catherine.
Huyu anaitwa Catherine. Dada unaitwa nani?
Dorine.
Huyu anaitwa Dorine. Bana wametoka shule, wapo wanatoka kupambana. Unasoma form ngapi?
Form 2.
Catherine anasoma form 2. Dorine?
Form 2.
Form 2. Sasa mimi nilikuwa natamani niulize kidogo, si ndio? Ehe, sasa wewe kwa mfano ukiwa darasani pale unajifunza, si ndio? Mwalimu sasa huwa anapenda akuulize tu baadhi ya maswali, si ndio?
Kabisa.
Wewe unapenda, si ndio? Unapenda ukisoma uwe nani?
Mwanasheria.
Uwe mwanasheria. Sasa ili uwe mwanasheria unasoma physics na nini?
Physics hapana.
Unasoma masomo gani?
Arts.
Arts ambayo kuna mathematics pamoja na chemistry, si ndio?
Hapana.
Ni masomo gani haya?
Kuna history, kuna geography, English, masomo ya lugha hivyo.
Masomo ya lugha. Wewe unataka kuwa mwanasheria. Catherine anataka kuwa mwanasheria. Dorine, wewe unataka ukisoma uwe kama nani?
Ni daktari.
Uwe daktari. Unajua hii mtu awe daktari kuna masomo anatakiwa kuyasoma. Kwa mfano kuna history, Kiswahili na masomo gani mengine?
Kuna natakiwa pia kujua English, kuna physics, kuna chemistry. Yes.
Aha, kwa hiyo yani kuna mtu awe doctor, si ndio? Yani to be a doctor, mnaita kwa Kiingereza. Ehe, kuna mtu anatakiwa asome Kiswahili, chemistry, aunganishe kombi. Ile kombi yao inakuwa inaitwaje? Kwa hiyo inakuwa Kiswahili, Kiingereza na math na nini?
Math.
Ili mtu awe daktari, history, Kiswahili, kemia na nini?
Sijajua vizuri bado.
Bado hujajua vizuri, si ndio? Sasa bana, mimi nikusanulie kidogo, si ndio? Wewe kama unatamani kuwa daktari, si ndio? Soma masomo yako vizuri. Soma mathematics vizuri, soma physics, chemistry na nini? Na biology, si ndio? Mwisho wa siku unakuwa nani?
Doctor.
Doctor. Sasa bana Catherine, wewe umesema unataka kuwa mwanasheria, si ndio? Sasa hiyo mwanasheria mzuri, kuna baadhi ya masomo unatakiwa kuyasoma, si ndio? Ehe, sasa hakikisha unasoma history, civics, language,
Civics, language, geography kwa mbali.
Mwisho wa siku unakuwa nani?
Mwanasheria.
Mwanasheria, si ndio? Bana mimi nashukuru sana. Sasa natamani Dorine njoo. Sogea tu hapa. Mimi natamani sasa mwambie mtazamaji wa Nish TV, si ndio? Mwambie kwamba bana leo sisi tunakwambia tunatamani kutimiza ndoto zetu tuwe kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Basi njoni kwa pamoja tuseme hapa. Njoo tuseme hapa.
Tunatamani ndoto zetu kuwa zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais.
Na Dorine hujasema.
Tunatamani kufikisha ndoto zetu kama Mama Samia Suluhu Hassan au zaidi.
Basi mimi nawashukuru sana, si ndio? Kikubwa mimi nawaombea muendelee kupiga safi na salama, si ndio? Na kuombea udaktari. Tena mwisho wa siku unaweza kuwa daktari wangu ukanitibu, wewe unaweza kuwa mwanasheria wangu, si ndio? Ukaja ukanitetea. Bana mtazamaji wa Nish TV, tunashukuru sana leo tumeweza kukutana na wanafunzi hawa wenye ndoto mbalimbali, wengine wanatamani wawe zaidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano. Bana huyu anaitwa Dorine, huyu anaitwa Catherine. Umeona wamependeza kweli kweli. Nikwambie bye bye.